Ambalo halina msingi, halina, unajua hata jina ambalo unaomba ama unampa mtoto, unaomba kwamba huyo roho wa huyo jamaa ama pepo hizo nzuri zake ziweze kushuka katika maisha ya huyu nani, huyu mtoto. Alafu mwisho utasema huyu mtoto hasikii, kumbe ni pepo ya huyo jamaa ambayo wewe ulimuita, ndio maana inamsumbua. Wameenda wapi watakatifu wetu Agostino, Lucia, Anyesi, Agata na wale wengine? Tunasema hayo ni maneno, majina ya zamani. Tunataka mambo leo. Tusiweze kuacha misingi ya maisha yetu ya imani. Hawa mashujaa wa imani yetu waliosimama imara, waliokufa, waliotuonesha mifano bora, tuendelee kuwaenzi katika kuiga mifano yao bora ya kuishi katika maisha yetu ya imani. Hawa ndio ambao walisimama imara hata wakati ambapo Ukristo ulikuwa unanyanyaswa, wakati ambapo hata neno la jina la Kristo halingeweza kutangazwa, walisimama imara na wakaendelea. Sisi wa sasa tuweze kuendeleza historia hiyo nzuri ambayo kupitia kwake kanisa imeendelea kunawiri na kuwa na nguvu. Kwa hivyo hata sisi tutakapokuwa tunarudia ahadi zetu, basi tujiulize kama kweli bado tunaendelea kusimama imara, kama bado tunaendelea kumwenzi na kuishi huyu Kristo ambaye tunasherekea ufufuko wake leo, ama tayari tumemuasi, ama hatuko naye tena. Kristo anatembea njia yake na sisi tunatembea njia zetu. Tuombe Mungu basi tukawa wa kushika njia zake na sheria zake. Haya yatatupa sisi mwelekeo, na Kristo mwenyewe atatupa neema tunazohitaji ili tukaweza kuishi uzima huo wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.